Hii ni Dira ya Maisha, nami mtangazaji wako Fahmi Suleiman. Je, unafahamu kwamba katika hii dunia tunayoishi kuna baadhi ya nchi ambazo zina ukosefu wa maji kabisa kabisa? Endelea kuwa nami kwa dakika 5 tu katika kipindi hichi kufahamu ni nchi gani na gani ambazo zina ukosefu wa maji. Katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, ili aishi lazima anahitaji maji ya kunywa ili aweze kuishi katika maisha salama. Bolivia ni moja kati ya nchi ambazo zina uhaba mkubwa sana wa maji na kupelekea hali dhaifu sana kwa wakaazi wa maeneo hayo kiafya na kusababisha hadi maradhi ya kuambukiza.
Agua es lo más principal. Desde aquí resulta bien lejos ir a traer.
Maji ni jambo muhimu zaidi. Kutoka hapa ni mbali sana kufuata maji, na kuna nyakati ambapo tunakwenda kufuata maji kutoka chini ya kilima, na wakati mwingine kwenda huko hakuna maji, kisima ni kitupu.
Y hay veces en el pozo, hay veces llegan de ahí abajo, lleva el agua y hay veces llegamos, no hay ni agua, vacío sale el pozo de ahí, no hay agua y ¿dónde van a traer? No se puede.
Maisha huzunguka.
Agua siempre es para el pueblo.
Maji ni uhai.
Agua es vida, como dicen.
Porque no tengo agua aquí, no tengo amigos.
Sina marafiki wowote kwa sababu hatuna maji nyumbani. Wanasema kwamba kwa sababu mimi sitaki kucheza, wanasema mimi ni nguruwe mchafu.
Me dicen que soy cochino, que no me sé ni lavar nada.
Huyu hapa ni moja kati ya wakazi kutoka nchini Pakistan ambaye anaelezea hali ngumu iliyompelekea yeye binafsi kuokoa maisha ya familia yake kwa kutafuta njia mbadala ya kupata maji.
बिना पानी मैं मारो परिवार बच्चे वो नहीं जी पाएंगे, मर जाएंगे।
Bila kunywa maji familia yangu itakufa, watoto wangu watakufa. Takriban kwa kila siku moja tunaweza kuchimba chini ya miguu 4 hadi 5.
एक दिन में या पूरा दिन के मायने 4-5 बढ़ती या साल की 10 foot, 12 foot, 15 foot her साल।
Mchanganyiko wa maji umeshuka kwa miguu 10, 12 hadi 15 kila mwaka.
Wakina mama wa Tanzania nao wanaelezea juu ya swala zima linalowakabili juu ya shida ya maji inayowapata baadhi ya maeneo nchini Tanzania.
Hivi sasa usione hivi kuna ukame zaidi ya huu. Hivi sasa ni kwa ajili kuna baridi, halafu mvua zimepiga juzi juzi tu, ndio waona vijani vibichi vibichi, yakiwa mengi ndio yanakuja huku kidogo. Sasa yakiwa ni kidogo kabisa, yamebaki katikati, sio mengi sana, wanayakaba kabisa, yani hatupati.
Mtazamaji wa KTV, Bolivia, Pakistan na Tanzania ni nchi ambazo zina uhaba wa maji baadhi ya maeneo. Endelea kuwa nami katika vipindi vingine vijavyo. Kwa niaba ya wote, langu jina ni Fahmi Suleiman.